Yuboxtv.
Mechi imetamatika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club mnyama akichomoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons. Lakini sisi Yuboxtv tulikuwa hapa National 2 and 3 Grand Bar. Tulikuwa hapa tukishuhudia mchezo. Mashabiki ni wengi, lakini mashabiki wana maoni tofauti kuhusiana na mchezo wa leo. Ushindi wa Simba ni ushindi wa aina gani? Mashabiki wanaongea mambo mengi. Mambo vipi brother?
Shwari.
Unaitwa nani?
Zefania.
Unaona umekuja kumsupport mnyama leo?
Hapana, simsupport, nimekuja kuangalia mpira.
Penalti yake unaizungumziaje iliyompa ushindi?
Penalty ya kutatanisha hiyo.
Utata wake uko wapi?
Jamaa mimi ndivyoona ile hakushika, ila refa kwa vile hakuona vibaya akatenga tu pale, lakini ile kwangu mimi sio penalty.
Ni makosa ya kibinadamu refa amefanya, unaona kuna namna gani fulani?
Ni makosa ya kibinadamu. Sasa nikasema kuna namna fulani ni makosa ya kibinadamu, ni makosa ya kawaida, yeye mwenyewe ni binadamu anakosea.
Haya, asante. Mambo vipi mwanangu?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Emanueli.
Timu gani?
Mi niko Simba.
Sasa mbona umepoa hivyo mwanangu na umepata ushindi wa goli 1-0?
Ah, sijapoa tu, ni vibe tu la mdogo mdogo.
Au ni ushindi wa namna gani vipi, kama mchongo fulani?
Si unajua hakuna mchongo wala nini, ila ni ushindi kama kawa.
Performance ya timu yako umeionaje?
Iko safi.
Leo kidogo nani ambaye unaona alikuwa anajitahidi kufanya kitu uwanjani?
Sako mwenyewe.
Sako peke yake?
Ona Kagere.
Hapo hapo. Umeonaje ushindi wa Simba?
Ni mzuri. Ni mzuri, wamejitahidi kucheza, ila isinge kwa makosa ya beki ya Prison nafikiri wasingeshinda.
Kumbe penalti ile ni halali kabisa, haina maneno maneno wala kona kona.
Siwezi nikajua refa ameshaamua hivyo, kwa hiyo itakuwa ni halali.
Performance ya mtani wako unaionaje?
Ni nzuri, lakini kwenye forward kule bado wana shida, isinge kwa penalty wangetoka draw nafikiri.
Msimu uliopita forward zao ndo zilikuwa zinaongoza kwa kufunga magoli, walifunga magoli mengi sana. Unadhani msimu huu tatizo ni nini hasa?
Wanajua wao wenyewe huko shida iko wapi, wakina Boko na wengine wanajua wao wenyewe.
Yaani mimi sina wasiwasi, najua ametangulia na tuna kipolo. Sisi tunamtanguliza na kipolo chake kimoja Jumamosi kama kawaida, mzee wa kuwachota ni kuwakunja tu namna hii. Fiston Kalala Mayele.
Mnyama gari imewaka.
Sijaona gari imewaka sababu naona penalty chupli chupli, anasema Haji Manara mambo ya mchongo.
Penalty?
Chupli chupli mambo ya mchongo, penalty ya mchongo hiyo.
Si penalty kabisa sasa ile refa kafunika.
Yaani mimi nakwambia hivi, wale watoto wa Rose Muhando popote mlipo nchi hii, nawaambia watoto wa Rose Muhando, kama wao timu yao limewasha gari ilifunga ligi daraja la pili goli 6. Ligi kuu atafute timu ya kuifunga goli 6. Haki ya Mungu, Yanga tunawapa pointi 3 bure. Wakishinda mechi yoyote na timu ya ligi kuu goli 6, Yanga tunawapa pointi hizo 3.
Dada, mambo
Simba una muziki, mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sauda.
Upande upi wewe?
Mimi mwananchi.
Mwananchi lialia.
Yes, sana tu.
Mnyama leo katoboa hapa anaendelea kuwafukuza.
Yaani mnyama kwa kubebwa sana, hata ushindi wake ni mwembamba. Unaona hata kushangilia hawawezi kushangilia, wana ushindi mwembamba. Mayele anawapa shida bado.
Oh, Mayele ndo habari ya mjini.
Amjali ya mjini ni Mayele. Mtoto anawatetemesha tu.
Lakini kule Simba kuna MVP John Bocco.
Hamna kitu, sijaona kitu bado sana. Yaani bado mno Mayele, yani Mayele mmoja Simba timu yote.
Mayele mmoja Simba timu yote. Wewe mwanangu mambo vipi?
Shwari brother.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wewe unakuita nani?
Mimi wanaita Yobo aka Mo Moze.
Sasa Yobo kutoka hapa 2-3, hebu tuambie umepokeaje ushindi wa timu yako?
Mimi ushindi kwa siku ya leo nimeupokea vizuri kwa furaha tele. Sina wasiwasi juu ya hilo.
Wanasema ile penalty ni chupi chupi namna gani vipi?
Hayo ni maneno ya wakosaji tu. Hawa ni babatizi, hayo ni maneno yao tu.
Gwaride mwanzo mwisho. Ni kichapo mwanzo mwisho. Sio unaona mzee wetu amefunga kwa roho safi.
Lakini ile penalty namna gani vipi?
Penalty ilikuwa mang'anyuoni, hata nani mwenyewe Kagera kipa amelala pembeni, ngome ikapita juu.
Kipa ameteseka sana.
Ameteseka, amenyanyaswa.
Ndugu zako sasa wanawasema sana Yanga.
Ngoja waseme, wanasema hivi, panapo riziki hapakosi mnafiki.
Panapo na riziki?
Panapo riziki hapakosi mnafiki. Elimu ya mjinga ni majungu, sisi tunasepa tu.
Yuboxtv.